Look at what is happening in local football. It's all about the SportPesa League. And yesterday, Nairobi United emerged with a 4-2 win against Kariobangi Sharks in a match that was played at the Dandora Stadium. Let's take a look at the highlights from that match.
Nzuri, nafasi Franklin Amolo, Franklin Amolo, Leslie Owino, krosi nzuri tamu ile, Michael Karamor anarudisha mchezoni the Night Boys. Odhiambo, Magare, Momanyi, Momanyi amepenyeza pasi nzuri kule. Leslie Omondi, nyingine tena Momanyi Machaka, Enoko, Enoch Momanyi Machaka anasema hii ndio inakula Nairobi United siku zote. Mike achilia Fataki. Oh! Yupo Humphrey Omondi Aroko anacheza na gula kushoto.
Okay, so tulikuwa in control in the first 25 to 30 minutes. We never really considered the spaces nilikuwa naongelea, but as the game ilianza kustretch, wakianza kuingia behind us with the direct football, ikaanza kutu stretch, tuka open up in the middle of the park na ikakuwa ni problem for the team.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, pili vijana kwa hiyo kazi wamefanya. Our game plan ili work vizuri sana na unaona hata walipotufunga hatukuwa na wasiwasi, tulistick to our game plan na nafurahi hiyo reaction after tufungwe bao. I think tulikuwa tumejua leo tutatumia transition sana kuweza kuwapata. Na kuzuia pia ilikuwa lazima tuzuie vizuri, though tumefungwa hizo bao mbili. Kipindi cha pili walikuja very strong second half, na nashukuru vijana wangu kwa hiyo resilience, walikuwa very compact na waka make sure wamezuia hizo spaces zote wasipate hiyo nafasi. But all in all I'm happy with the outcome and basically as we're moving forward, leo tulikuwa tumesema Karamoa afunge bao na akafunga kwanza mbili, so tunashukuru sana kwa hiyo.
Now, FC Leopards suffer their first league loss of the season. This is after going down 2-0 to Mara Sugar in a match that was played at the Awendo Stadium in Migori County.
Jimo Wili kushoto, naletwa ndani na Wili huku kichwa kile, Dennis Cheruiyot the season. Cheruiyot amesema moja haitoshi, labda mbili itapendeza, na anaweka goli lake la pili.
Ni mzuri kwa sababu imekuwa muda mrefu. Kwa hivyo nafikiria itaweza kubuild ile confidence ambayo imekuwa ikitutoroka toroka especially hapa nyumbani.
Vitu tushafungwa, tusahau mambo ya hii game, tuangalie mambo game next. Kiwanja kibovu, huwezi fanya kitu unataka kumezoea kufanya. Haya, pia nimekuwa na majiri na ukiangalia defense line yangu kumekuwa na vijana wamekuwa wagonjwa, so najua ni kitu ni kama tumebadilisha timu hapo kwa defense line tumebadilisha. Ukiangalia kuna players wawili wamecome in. Pia at least ime affect ni game plan yetu, lakini pia licha ni wote tunashukuru Mungu kwa at least mtu hajatoka na madhara.
Well, those are matches that were played yesterday. Now, today we have a couple of fixtures on the cards, and the match that is currently going on is between Ulinzi Stars and Shabana. The deadlock has not yet been broken, but APS Bomet will be hosting Mathare United, and then we'll have Bandari in action against KCB. Kakamega Homeboys, who are top of the log, will be taking on Murang'a Seal, and Police FC host Gor Mahia. Now, that is the big match of the day. And right about now, I want us to listen in to what Gor Mahia are expecting in this tie against Police FC that will be played at 4 p.m.
Yeah, true to it, they are a tough side, but equally we are prepared enough to make sure that we face them and get maximum points in that match. But I know it's not going to be easy. So the players really have to be mentally prepared And be ready to push to make sure we win the match.
I believe that we have another chance to respond well after a very disappointing 1-1. It's a must win. I believe that we're in a very good chance from what I saw in Police. I'm not underrating them. They're a good side. But I don't think they are better than us. We have good quality players who can turn things around. We have players who are very exposed. So everything is in our favor. We are playing on a very good field. I think that we stand a chance. It's possible. Our supporters to come and watch good football. And I think that at the end of the day, I strongly believe that without any disrespect, we're going to get a very good result.
Yeah, so we'll be waiting to see the results of that tie between Police FC and Gor Mahia. Remember the other matches. You have Homeboyz versus Murang'a, Bandari versus KCB, Bomet hosting Mathare United, and the match currently going on is between Ulinzi and Shabana. The deadlock has not yet been broken. Now, let's move away from football. We get into some golf action. Remember, the weekend cannot be complete with